Niambie mambo ya maombi hainisaidii sasa. Maombi haisaidii.
Maombi inasaidia.
Haisaidii ndio ilifanya nikatoka Uislamu.
No, ah ah.
Ilifanya Shiba. Maombi ilifanya nikaacha Uislamu nikaingia kwa Ukristo niombewe mtoto wangu apone.
Mhm.
Nikashiriki kanisani.
Mhm.
Na nikikumbuka tukiingia kanisa pale mlangoni kulikuwaga na mahali pana nyungu na maji.
Mhm. Yeah. Nyungu, maji shindwe katika jina la Yesu. Nyungu kanisani, kanisani ishindwe katika jina la Yesu.
Nyungu. Hiyo nyungu tulikuwa tukienda pale, unanawa, lazima unawe uso kabla uingie kuketi chini.
Mhm. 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 Oh my God. Uh-huh.
Kuna mahali pametengwa kasehemu kadogo sana, nyungu imewekwa pale, imefunikwa na kitambara nyekundu.
Mhm. Mhm.
Unanawa, unanawa uso pale.
Uh-huh.
Ukishanawa uso ndio unaingia sasa madhabahuni, unaenda unaketi.
Jesus.
Sasa mimi nilikuwa nasikia wamama wakikataa wakisema mimi ni mgeni pale kanisani, sijui kinachoendelea.
Mhm. Mhm. Hello, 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 guys. Hello, my wonderful people. Welcome, welcome, welcome all. Tulia tu, aki nyamaza, nyamaza. Guys, niko hapa na guys, it's so sad, it's so sad. We are in a tough moment right now, guys. It's a yani imekuwa very busy, busy, busy day. Tulia tu, we are coming to you, we are coming to you.
Mtoto wangu jamani, mtoto wangu, mtoto wangu,
So guys, this is what is happening. Hapa mnaona tumehuzunika leo, yani tunaanza channel kama tumehuzunika. Niko na huyu mama hapa na yani everything that imekuwa ikihappen guys.
ai, mtoto wangu jamani, mtoto wangu, mtoto wangu jamani, mtoto wangu nitamwonaje?
Pole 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 akimam, pole. Guys, kama unajua uchungu wa mtoto, kama unajua uchungu wa mtoto, huyu mama sahi ako na uchungu wa mtoto. Najua mnajiuliza ako na uchungu wa mtoto aje. A lot has been happening guys, a lot has been happening. Vile nilikuwa nimewaambia, we must look away so that we can do away with this Otenga man.
Mtoto wangu namuonaje?
Guys, Otenga man amefanya yani vitu mbaya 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 sana. Huyu mama leo ameniita hapa kwake na nimedirectiwa na angel that nikuje. She is passing through a very tough time, na ndio maana niko hapa kwa nyumba yake saa hii. Guys, vile mnaona anaumia sana, roho yake inauma.
Watanisaidia, watanisaidiaje jamani?
Tutakusaidia mama, tutakusaidia. Our God is able, na Mungu wetu anajua na alikuwa anajua.
Watanisaidiaje? Unajua mtoto wangu alikuwa mgonjwa jamani, anaumia mahali yuko.
We mama, unaweza jipea nguvu, uambie watu ni nini mbaya. Please do, please do, please do, jipe nguvu. Pole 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 pole. Just breathe in. Our God is a able God. He is going to do this. He has always been doing. He is going to fight for us. Mtoto wako atapotelea in the mighty name of Jesus Christ. I declare and decree that your boy, ni boy ama girl?
Sana sana mtoto wa kike, mtoto wa kike alikuwa na shida.
Msichana. Ai. Oh, blood of Jesus, blood of Jesus. Okay.
Mtoto wangu ilikuwa ikifika saa ya kula, mtoto wangu akienda kuweka chakula mdomoni anatapika, anatapika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilipoambia pasta, akaniambia nije na mtoto wangu aniombe.
Mhm. Mhm. Guys, tulia, tulia, tulia mam. Guys, mimi mwenyewe na get so emotional na ni mimi nafaa kumpatia nguvu kwa huu wakati. But mi mwenyewe najipata tu sina nguvu, sina nguvu. Sina nguvu kabisa kabisa guys. Let's just pray for this mother. Let's just keep her into prayers guys. She really needs prayers right now. Na support guys.
Kilichonishangaza Shiba, nilielezwa, nikamweleza shida zangu, akaniambia nimpeleke mtoto atanisaidia.
Okay. Mhm. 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 Okay.
Wakati walipokuwa naomba, mimi tumefunga macho, mimi kufungua macho sikusikia sauti tena,
Mhm. Mhm. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
wakapotea hivyo.
Oh my God, oh my God. Pole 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 guys. Sijui ama sauti iko sawa guys. Martin, sijui kama sauti iko sawa juu guys, mnakumbuka hatuna mics, mics sijui vile zilifanya, sijui kama ni hiyo spiritual attacks mics zetu hazifanyi.
Yani I don't understand, but kama mnatusikia vizuri, just comment hapo mnatusikia vizuri guys. Vile mnasikia huyu mama ako in a pain right now. Her girl is missing. Ati alikuwa amepelekea Pastor Otenga mtoto. Hajakuwa akiwatch hizi videos, amejua tu leo that alikuwa amepelekea Pastor Otenga mtoto aende akaombewe juu mtoto hakuwa anasikia vizuri. So kupeleka mtoto kwa madhabahu, ati Pastor Otenga
Alinikataza hadi kupeleka mtoto nini hospitali,
alikukataza kupeleka mtoto hospitali.
akaniambia teza atamwombea, akimwombea atapona, hiyo shida itakuisha, itakuisha.
Eish, blood of Jesus, blood of Jesus. Wow, that's so emotional, guys. That's so emotional. Otenga, how could you do that? How could you? Guys, a small child has just disappeared. A small child has just disappeared, guys. Na ni Otenga ameenda na mtoto. Let's pray. Let's pray, guys. Otenga amekasirika kwa sababu we have been tormenting him. Na we are getting to, yani tumeingia kwa nerves zake. We are getting into his nerves. Ndio maana amekasirika, guys. So sahi ameamua kupotea na mtoto wa huyu mama. Ati mtoto hakuwa anajisikia vizuri, amepeleka mtoto aombewe. Ati Otenga alikuwa anamwambia ati asiende hospitali, ampeleke mtoto akaombewe. Lakini kumpeleka mtoto kwa kanisa, kwa madhabahu, anafunga macho, yeye anasikia maombi maombi, all of a sudden hakuna sauti, hakuna mtoto, yani wamedisappear, guys. Na mimi kitu kinanishtua, guys, sai ndio na relate. Oh my God, oh my God, Holy Ghost fire, oh my God, blood of Jesus, have mercy on us, my Father, my Lord. Wah, pole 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 sana mam. Guys, sijui ama mnakumbuka ni mwezi gani tunaelekea. Ni mwezi wa 6. Guys, ni mwezi wa 6 tunaelekea. Sahi sijui mbona hiyo akili imekuja, but nimekaa chini nikafikiria na nikajoin hizo dots. Sijui ama mnakumbuka ule mama, what was her name? Sijui alikuwa anaitwa aje. Yule mama aliongea sana, akasema mtoto wake nini nini, anakunywa pombe, bwana yake wanachapana naye kila siku. Guys, alisema that kwa hiyo kanisa lazima kukuwe na sacrifice mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Oh my God, Holy Ghost fire.
Na ndio ninakumbuka mwezi wa pili last year,
Mwezi wa pili ama wa 6?
mwezi wa mwaka ukiisha, kuna vile niliona mabegi yamekuja huko ndani kama briefcase.
Okay.
Sasa nikasikia yule mama akisema, ah, no,
Blood of Jesus. Alisema nini? Alisema nini? Pole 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 pole. Guys, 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 sijui ama mna connect. Holy Ghost fire. Oh my God. Blood of Jesus, blood of Jesus. Oh, guys,
hizo briefcase huwa zimebeba kitu,
zimebeba nini?
sijui ama ni mwili wa watoto ama ni
Ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe katika jina la Yesu.
nisaidieni jamani, nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni,
Haki, pole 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 pole, utapata kusaidika mama. In God we trust. Na Mungu wetu halali, Mungu wetu halali, na ni yeye ametutuma tufanye away with this Otenga's mission, na tutaweza na tutamaliza na tutateketeza kila madhabahu zake.
nisaidieni.
Unasikia?
Kila wakati naonaga ikifika hiyo mwezi wa sita unasema kuna vitu kuwa zinaendelea pale kanisani. Kuna wababa huwa wanakuja wamevalia masuti. Oh no, oh no, mtoto wangu.
Jesus, Jesus. Guys, guys, this mom is very emotional right now. Sijui mama najua uchungu wa mtoto, uchungu wa mwana aujuae ni mama, guys. Hata mimi na feel hiyo pain, na feel hiyo pain sana, guys. Otenga is missing with one of the child. Guys,
Nisirudie kanisa tena, lakini wanipe mtoto wangu. Mungu, Mungu nirudishie mtoto wangu.
Mungu atarudisha mama, Mungu atarudisha. Huyu mama amelia for so long, guys. Tangu niingie hapa nimejaribu kumencourage, nimejaribu kuimba, lakini Haachi kulia guys, haachi kulia hata kidogo. So guys, let's just put her on prayers guys. Let's just put her in prayers. Kwa sababu right now she really needs prayers guys. She really needs prayers. Otenga anafanya hizi vitu zote kwa sababu mnakumbuka guys, kwa yule mama alituambia that each and every mwezi wa 6 na mwezi wa 12 lazima kukuwe na sacrifice, lazima mtu kanisani afe. So guys, na unaona tuko tarehe ngapi? Director Martin, tuko tarehe ngapi leo?
Tuko tarehe 25.
What? Guys, tuko tarehe 25, only 5 days remaining. Only 5 days remaining. Guys, tuombe, tuombe, tuombe na tushirikiane. Kwa sababu ndio hii tunaingia mwezi wa 6, only 5 days remaining to that. Oh my God, sorry, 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 sorry mom, sorry mom. I'm so sorry, Aki. Our God is in control, ma'am.
Mtoto wangu,
Our God is in control.
mtoto wangu jamani,
Indeed, he will do it. He is going to fight for us.
mtoto wangu jamani.
Mtoto atarudi, ma'am. Mtoto atarudi. Nyamaza. Nyamaza tu, ma'am. Pole, Aki. Pole tu. Walidisappear aje? Walitoka kwa mlango ama...
Alikuwa mimi sikuona mimi.
Pole. Guys. Pole, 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 ma'am. Pole, ma'am.
Pastor, Mungu amuone mahali popote yuko jamani, anirudishie mtoto wangu.
Amen.
Mungu amalize hizo nguvu zake za giza.
Blood of Jesus.
Alikuwa ameshika tu mtoto hivi anamuombea kidogo, nikaona giza. Oh God.
Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Na uko na watoto wangapi? Ni mmoja.
Wawili, wawili, huyu ndio mkubwa.
Okay. Huu ni last born ama first born? Blood of Jesus. Pole, pole, pole aki mam, pole aki mam, pole, pole. Na kwani huku umeona hizi videos uache kuenda hiyo kanisa?
Mimi nilisikia na mama yule mshirika mwenzangu, lakini sikuamini. Mimi nikaona yuko na nguvu kweli, hata muombea.
Eish, eish, eish. Guys, this is so bad. This is so bad, guys. We must do away with Otenga. Lazima tupate Otenga mahali amejificha in the mighty name of Jesus. Na lazima turejeshe mama.
Shetani ashindwe, ashindwe.
Amen, amen, amen. Na Mungu wetu lazima atupiganie in the mighty name of Jesus.
Amina, amina,
Mungu wetu anaenda kutushindania in the mighty name of Jesus. Mtoto tutamrejesha in the mighty name of Jesus.
amina, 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 amina,
We must go and conquer in the mighty name of Jesus. Sisi ni wateuliwe na sisi ni watu wana wa Mungu.
amina,
Lazima Mungu wetu atuongoze na lazima tutaenda na tutapata mtoto. Guys, we are going for a war.
amina,
Otenga has just declared a war.
amina,
Guys, Otenga amedeclare a war sasa kwa sababu kama amepotea na mtoto. Guys, alafu sasa hivi vitu mingi zina happen, watoto wanatolewa sacrifice, wanatolewa kidneys, wanatolewa private parts, wanatolewa. Guys, lazima tujue vile tutapata Otenga. Just keep us in prayers guys. Just keep us in prayers guys, kwa sababu this is not going to happen in the mighty name of Jesus.
amina, amina,
Hatutapatia shetani nafasi ya kutawala.
amen,
Hatutapatia shetani nafasi ya kutawala.
amen,
We are going to find him wherever he is. Na baba ya mtoto anasema nini?
amina. Baba ya mtoto ameenda mpaka kuripoti kwa polisi.
Okay.
Sasa sisi tunaambiwa since ni pasta na wajui venye wanaweza mpata, nijaribu kutumia. Sasa mi nimechanganyika.
Guys, I really understand. I really understand. Guys, this is traumatizing. This is really, really traumatizing, guys. Just imagine that your firstborn child is missing all of a sudden. Ati wamedisappear tu. Na guys, mnakumbuka Otenga ni mtu wa kudisappear and appearing through the mirror. So sijui, yani sielewi, na shetani ashindwe sasa, sijui kwenye tutamtoa. Kwa sababu last time tulienda kwa madhabahu ya Otenga tukamkosa, tukapata tu kuko hivi hadi kumemea nyasi zaidi ya vile zilikuwa. Oh my God, pole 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 Aki. Pole mam, pole mam.
Naomba tu kupata mtoto wangu hivyo tu, naomba tu kumpata.
Utampata in the mighty name of Jesus. Our God is not going to forsake you.
Mungu anikumbuke.
Amen, amen.
Huyu mtoto nililia sana ndio nipate huyu mtoto.
Yes.
Nilitembea kwa maombi, nikatembea makanisa yote, nikatembea oh. Alafu venye nimebarikiwa na mtoto akawa na shida. Kuwa na hii shida sasa ndio nikaambiwa nipeleke tu, ikakuwa hiyo kanisa na shiriki ya Otenga. Mimi sikujua kumbe atatoroka na mtoto wangu.
God, oh my God, no. Father Lord, this is not going to happen.
Wow, guys.
Mnisaidie kwa maombi, nisaidieni, mniombe.
Na tutaomba guys. Our God is going to do it. Our God is going to do it. Worry not, kwa sababu our God is in control. Na the bad deeds of Otenga saizi inaanza kukua revealed.
Amina.
Ndio maana Mungu ametutumia malaika wake.
Alinifanya nikaacha dini yangu. Mimi ni Muislamu, niliacha dini yangu juu yake, akanipeleka kanisani, wakaniambia wameniombea niache dini yangu ya Kiislamu, wakanibadilisha hadi majina yangu.
Oh my God. Hey.
Kumbe alikuwa na nia ya mtoto wangu, mimi sikujua. Ai.
Wow, guys, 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 this is so tough. Mnasikia mpaka na sisi ndio tunafaa kuwa oh my God.
Uislamu haina tabia kama hiyo ya maombi ya lakini anirudishie tu mtoto,
Pole, pole sana mam. Pole sana mam.
aniregeshe mtoto wangu, aniregeshe mtoto wangu.
Pole sana mam. Sasa guys, oneni Otenga vile amefanya.
Mama.
Anafanya mpaka mama aache kuamini. Na vile ku change Muislamu, kutransform Muislamu akuje into Christianity religious.
Mimi ni
Inakuanga ngumu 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 sana.
aliniambia hata hiyo dini yangu ya Uislamu ndio imefanya mtoto akawa na hizi shida zote, nitoke kwa Uislamu niende kwa Ukristo.
Blood of Jesus, blood of Jesus.
Akatuombea akasema mtoto atapona. Hiyo siku alikuwa anakuja hadi kwa nyumba anamuombea, lakini hiyo siku akaniambia nimpeleke kanisani. Nilipompeleka kanisani akawa akimuombea amemshika hivi hivi.
Eish, eish.
Mimi nilipofungua macho nikashindwa, pasta kwani amenyamaza kuomba?
Ei.
Mi niliona giza na mtoto amepotea, pasta amepotea.
Aki pole, pole, pole sana mam. Guys, just imagine this is so tough. Mi mwenyewe yani nashindwa kuihold it. Guys, uchungu wa mwana aujuae ni mama. Oh my God, don't let this happen. Blood of Jesus, blood of Jesus.
Nisaidieni.
Guys, tuweke huyu mama kwa maombi. Otenga hataenda kufanya hiyo sacrifice in the mighty name of Jesus. Me, I know. There is something telling me that Otenga amechukua huyo mtoto aende akamfanye sacrifice, aende akamtoe kafara, kwa sababu mwezi wa 6 unakaribia. Only 5 days to mwezi wa 6, guys. Only 5 days remaining.
Niliambiwa nisirudi kwa hiyo nyumba na mume wangu tena kama huyo mtoto hapatikani. Mimi ninaenda kujiua.
Ay, blood of Jesus ishindwe katika jina la Yesu. Hautajiua mama, hautakufa, utaishi katika jina la Yesu.
Wacha nijiue nifuate mtoto wangu.
No, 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 mtoto hajakufa, mtoto ako hai. Mtoto ataishi katika jina la Yesu.
Amina.
Najua ako hai katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa sababu bado hizo 5 days hazijaisha.
Amina. Eh, eh,
5 days hazijaisha. Mwezi wa 6 bado haijaingia.
eh,
Kwa hivyo tutafanya juu chini kwa juhudi zetu na to include our Lord Jesus Christ.
eh.
Na Mungu anaenda kututendea.
Amen.
Tunaenda kupata mtoto katika jina la Yesu.
Amina.
Your girl is going to live forever and utaishi kutestify in the mighty name of Jesus.
Amina. Amen. Amen.
No weapon formed against you shall ever prosper in the mighty name of Jesus.
Amina.
Otenga yeye mwenyewe ataangamia. Wewe utaishi kutestify.
Amina. Amen.
Utaishi kutoa testimony. Utaishi kuambia watu that kulikuwa na Pastor Fake alikuwa anafanya this and this and this.
Amen.
Utaishi kutestify in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Usijiue mam. Tuko pamoja in this. Nitafanya juu chini na mimi ninakuahidi. Mungu wangu halali. My God will never forsake us. If we truly believe in him, basi atajibu maombi na anajibu maombi. Tunaenda kupata mtoto in the mighty name of Jesus.
Amina.
Hata kama polisi wako corrupt, kwa sababu sahi serikali ya sahi iko corrupt, so much corruption.
Amen. Sana walituitisha pesa ati sijui tu gari yeko mafuta sijui.
Au pesa ngapi? Pole, pole yake.
Walituambia, waliambia mume wangu gari hizi fanya kazi ya bure. Sasa kama ni kwenda huko kanisani kumtafuta pasta aeke gari mafuta 5,000 kwa sababu ni mbali.
By the way guys, talking of that, jana tulikuwa tunaenda kuonyesha madhabahu. Tulikuwa tunaenda kuonyeshwa madhabahu na Mildred. Unajua Mildred?
Yeah.
Yeah, tulikuwa na Mildred jana.
Mm.
So akajitolea aende akatuonyeshe madhabahu kwenye iko. Guys, do you know what? Tulipata yani this roadblock. Kumekuwa giza, kuna ukuta kwa njia hata ikwangi na ukuta.
Kumekuja tu ukuta all of a sudden, tukashindwa tutafanya aje, na tukuwa na weapons guys. Yesterday hatukuwa na weapons, lakini Martin, si weapons ziko hapo.
Weapons ziko hapa.
Leo tuko na weapons guys. We are not going to give the devil a chance.
Amen.
Amen.
The devil is not going to mess with us in the mighty name of Jesus. We
Amen.
Amen.
are going to conquer it in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mtoto anaenda kupatikana kwa damu ya Yesu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Mungu ashatangulia.
Amina.
Mungu ashatangulia.
Mm.
Let's just believe.
Mm.
Usijali, auendi kujinyonga, uendi kujiua, uendi kukunywa sumu. Mtoto anaenda kurudi in the mighty name of Jesus.
Amen.
Me, I serve the living God.
Amen.
I serve the living God. Na niko na testimonies mingi sana mam, yani niko na ushuhuda mingi sana za kutoa.
Amen. Amen.
Nikianza kukunaretia story yangu mimi, you can never imagine.
Mm.
Hata mimi there was a time, hata si mbali, last month, I don't know if last month but one, mtoto wangu alikuwa ameenda almost atolewe kafara, na alikuwa amechukuliwa na mume wangu.
Mm.
Mume wangu aliingia kwa vitu za kiajabu ajabu, mpaka sasa mimi sikai na mume wangu.
Ah.
Sikai na mume wangu. Walikuwa wanataka kwenda kutoa mtoto kidneys apate mali, lakini Mungu wangu akarescue my boy. He is now 2 years old with 5 months. Sawa sawa. Kwa hivyo kama Mungu wangu alinitendea hiyo, na wewe Mungu anaenda kukutendea.
Amen.
Anaenda kukushindania na anaenda kukupigania.
Amen.
Otenga will not succeed in his bad mission.
Amen. Amen.
He will never succeed. We are not going to give him a chance. We are prayer warriors of God.
Amen. Amen.
Sisi ni washindi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wacha kulia mama. Wipe your tears away because God has already fight your battle.
Amen. Amen.
God has already won your battle.
Amen.
Akipole, nyamaza tu, nyamaza mam, nyamaza. Our God is not going to forsake us in this. Blood of Jesus is going to...
Ni uchungu, silalagi usiku.
I know. Naelewa Aki, Aki naelewa.
Silalagi. Ule mtoto alikuwa ananiamsha kila after 2 hours, nampa dawa, nampa maji.
Kwani alienda lini? Alienda lini? Alienda lini surely? Pole, pole Aki mam.
Ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu,
Naelewa. Aki pole mam, pole. Guys, this is so sad. This is so sad. This is very, very sad, guys.
ni uchungu.
Guys, ai, this is very, very sad, guys.
Ni uchungu. Watoto huwa wananiuliza, wakiniuliza yuko wapi mtoto wangu, namuuliza ulikuwa unapendwa na watoto, alikuwa anacheza na watoto.
Kwa, alienda kitambo. Lini?
Hajakawia, ni muda mfupi, juzi mwezi
Juzi. Kwa hivyo ni jana tu imenini?
ni jana.
Oh,
Tuko na siku, leo ni siku ya 4 sasa, leo ni siku ya 4.
blood of Jesus. Holy Ghost fire. Blood of Jesus. Tulia. Guys, this is very serious. This is very, very serious. Kwa hivyo Otenga hata ni jana tulikuwa tunaomba guys, tulikuwa maombi kwa Mildred. Tukijaribu kuomba, kuomba, kuomba ati niweke at least mambo zianze kwenda shwari, Otenga akakuja. Otenga kumbe alikuwa ashaiba mtoto wa huyu mama akaenda na yeye.
Alikuwa naye kama ni jana mlikuwa mnaomba, alikuwa na mtoto, alikuwa na mtoto juu.
Oh my God. Hey.
Leo ni siku ya 4, leo ni siku ya 4.
Eish. This is very sad. This is very sad. Guys, tuweke umama kwa maombi. She really needs prayers. She really needs prayers, guys. But me for sure, I know that my God will never forsake us.
Usiniambie mambo ya maombi hainisaidii sasa. Maombi haisaidii, haisaidii, ndio ilifanya nikatoka Uislamu, ilifanya Shiba.
Maombi inasaidia. No.
Maombi ilifanya nikaacha Uislamu nikaingia kwa Ukristo, niombewe mtoto wangu apone, nikashiriki kanisani. Na nikikumbuka tukiingia kanisa pale mlangoni kulikuwaga na mahali pana nyungu na maji.
Yeah. Nyungu, maji, shindwe katika jina la Yesu. Nyungu kanisani.
Nyungu.
Kanisani ishindwe katika jina la Yesu.
Hiyo nyungu tulikuwa tukienda pale, unanawa, lazima unawe uso kabla uingie kuketi chini.
Oh my God.
Kuna mahali pametengwa kasehemu kadogo sana, nyungu imewekwa pale, imefunikwa na kitambara nyekundu. Unanawa, unanawa uso pale. Ukishanawa uso ndio unaingia sasa madhabahuni, unaenda unaketi.
Jesus.
Sasa mimi nilikuwa nasikia wamama wakikataa wakisema mimi ni mgeni pale kanisani, sijui kinachoendelea.
Okay.
Ningekuwa ninajua singekuwa nanawa na ile maji. Ati ile maji sijui nyota ya mimi nikasema ni fununu na ni fitina. Fitina, mimi nikasema ni fitina, lazima nitanawa ndio mtoto wangu apone. Mimi nikawa kila saa naenda nanawa pale nanawisha mtoto wangu, nikinawa nanawisha mtoto wangu. Lakini sasa mtoto wangu alipoenda ndiyo nyungu ilienda,
Blood of Jesus. Mtoto alienda na the same same day nyungu ikaenda.
nyungu ilienda dakika hiyo hiyo.
Blood of Jesus. Guys, sijui kama mmesikia hiyo story vizuri. It's terrifying. It's very, very terrifying, guys. Ati kanisani kumetengwa nyungu. Watu wakiingia wananawa nayo uso. Guys, na mnakumbuka Otenga anaiba nyota ya watu. Kumbe anaiba nyota ya watu kutumia maji yenye iko kwa nyungu. Hiyo ni vitu tu ulisikia kwa kanisa.
Ulikuwa ukienda pale lazima uhakikishe umenawa uso.
Okay.
Lakini mimi nikaanza kusikia fitina, wamama wakisema ile maji kuna vile ukinawia nyota yako inaweza enda. Mimi nikasema ni venye watu wanaekeaga wachungaji fitina.
Yeah.
Mimi nikasema wamama wanamchukia, wanachukia Pastor Otenga mchungaji. Mimi nikaendelea tu kunawa, kuna wenye pia walikuwa nanawa, lakini mtoto alipodisappear hadi ile nyungu haikuonekana tena.
Guys, sijui ama mnaweza kujoin these dots. Nyungu ilienda, mtoto pia kaenda. The same same day, the same same minute. Kumaanisha guys, hii nyungu na nyota, nyungu iko na nyota ya hawa watu. Guys, mnakumbuka Angel Lakota akituambia that Otenga anatumia nyota za watu, anaiba nyota za watu. Kumbe anatumia nyungu kuiba nyota za watu, alafu anaenda na sacrifice. Anatoa sacrifice yake ikiwa na sacrifice ya damu na sacrifice ya nyota, kwa sababu huyu mtoto anaenda kumwaga damu. Lakini ishindwe katika jina la Yesu. Hatuendi kukubali katika jina la Yesu.
Amen.
Mtoto atamwaga damu. Mama, mtoto atamwaga damu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Do you
Amen.
Amen.
believe?
I believe.
Martin, uko sawa?
Niko sawa.
Blood of Jesus. Blood of Jesus is upon us. Okay?
Amina. Amen.
Blood of Jesus is upon us. So mom, tunaenda kuomba.
Amen.
Na mimi nitakuacha na amani ya Bwana.
Mimi nashindwa nitamwamini nani? Nilimwamini Pastor Otenga hivyo, lakini baadaye akatoroka. Sasa nitakuamini pia.
Blood of Jesus. Mimi usiniamini. Imani yako weka kwa Mungu. Mimi ni msaidizi tu. Mimi ni kama daraja. Utanitumia tu kama daraja. Mimi ni kama chombo. Sawa mam? Na naambianga Mungu, whenever I pray, I always tell God anishushe akainuke juu yangu. Unasikia?
Amen.
Ili uwezo wake na uwepo wake ukaonekane ndani yangu. Kwa hivyo mimi usiniamini. Just believe in our Lord Jesus Christ. Na he is going to do wonders in your life.
Amen.
Okay? He is going to change your story.
Amen.
He is going to wipe your tears away.
Amen. Amen.
He is going to take
Amen.
Amen.
away your sorrows away.
Amen. Amen.
Yes. Na nyota yako itang'aa ilivyokuwa inang'aa hapo awali.
Amen. Amen. Na mtoto wangu warudi.
Na mtoto atarudi katika jina la Yesu. Mtoto anaenda kurudi.
Amen.
Guys, we are going to pray over this.
Amen. Akiwa sawa.
Amen.
We are going to pray over this.
Amen.
Washeni moto, guys. Hii mission, it has just begun.
Amen. Amen.
This mission imeanza sasa.
Amen.
Nguvu za giza zote zimeshindwa. Nguvu za giza zote zimeshindwa.
Jesus
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
God, Almighty God, Amina, oh God, oh thank you, Father, oh God, yes, Amina, Amen, Amina, Amina, Amina,
Blood of Jesus, come and take control. My Father, my Lord, I call you this wonderful hour. I call upon you this wonderful hour, my Father, my Lord, to come and intervene, Heavenly Father, to come and take control, Heavenly Father. Mama huyu anaumia, mfalme wa ajabu. Ako na machungu moyoni, mfalme wa ajabu. Take away all her sorrows, my Father, my Lord. Comfort her in the mighty name of Jesus.
Amina,
Ukarejeshe mtoto wake, Mfalme wa ajabu, unasema kwamba upanapokosa njia wewe unatengeneza njia.
Amina. Amina.
Mfalme wa ajabu, hapa panaonekana ni kama pana njia, lakini wewe ukatengeneze njia katika jina la Yesu.
Amina.
My Father, my Lord, intervene in this.
Amina.
Blood of Jesus, take control.
Amen.
Jehovah Lord, we are going to conquer.
Amina.
Tunaenda kwa damu yako, tunaenda kwa jina lako.
Amina. Amina.
Mfalme wa ajabu, ukaongoze katika jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amina.
Tunakanyaga kila madhabahu, kila nguvu za giza tunaziteketeza zote katika jina la Yesu.
Ashinde. Kashinde. Amina. Amina.
Mfalme wa ajabu, mama huyu ninamuitishia imani, ninamuitishia hope katika jina la Yesu, ninamuitishia utulivu moyoni mwake.
Amina. Amina.
Jehovah Lord, be her comforter, Heavenly Father.
Yes.
Ukanene naye katika jina la Yesu, ukarejeshe mwanawe katika jina la Yesu, ukapigane na nguvu za giza katika jina la Yesu, pigana na Otenga katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes, Lord. Amina.
Mfalme wa ajabu, najua unatenda. Mfalme wa ajabu, najua ushaongoza njia.
Amina. Amina.
Mfalme wa ajabu, najua usharejesha amani. Wacha uwezo wako ukaonekane juu yetu, ukatushushe ukainuke, ili uwepo wako na nguvu zako zikaonekane juu yetu.
Amina. Amina. Amina.
Utukufu na sifa ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amina. Amina.
Amen,
Amen.
Amina. Amina.
amen, amen.
Amen.
Amina.
Mama, don't worry.
Oh.
Kesho tunaanza upya.
Mm.
Tutaenda police station na wewe. Tutafanya step by step. Kama hata ni polisi wanataka kuhongwa sawa basi, lakini Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, aliyekuwepo hapo tangia mwanzo, ataenda kuintervene.
Mm. Eh. Mm.
He's going to do wonders. Na mtoto atarudi kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kuwa na amani mama, kuwa na imani, just have peace.
Mm. Mm. Mm.
Na imani pia ukuwe nayo. Faith in God.
Mm.
Faith makes mountain move.
Yes.
Sawa mam, kila kitu inawezekana.
Mm.
Kwa jina la Yesu inaenda kuwezekana, na Mungu wangu anaenda kukushindania leo.
Yes. Eh. Eh.
Wewe ni mshindi na wewe ni mteuliwe, ndio maana umeonekana siku hii ya leo.
Eh.
Yeah, we are not going to allow Otenga amwage damu tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Guys, tunaenda, mimi naondoka sasa. So guys, just put me in prayers. Just pray, just pray. Keep on praying guys, keep on praying. Kwa sababu this is a tough mission that we have just begun. This is a very, very tough mission guys. Mtoto kumiss, it's not a play in the park. It's not a walk in the park guys.
Yes.
This is very, very tough. So guys, just keep on praying. Just keep on praying. We are going to win. We have always been winning. Team Shiba, Team Strong. Tunaongozwa na Mungu wetu aliye hai. Na sisi we don't bow down for any idols. That's why our God will never forsake us. So guys, tuanze mission, tuanze mission. The mission has just begun. The mission has just begun, guys. Director Martin, inuka twende. You can just cut, Martin. Just cut, just cut.